Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuihitaji rehema yake Allah imfikie Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ama ndugu yangu, ni kwa mara nyingine tena tunakuja kupata klipu hii au na kufikishia klipu hii kwako ili iwe ni mazingatio makubwa kabisa kutokana na mitihani na shida za aina mbalimbali zinazowakuta jamaa na ndugu kadhalika katika maisha yetu ya hapa duniani. Ama kitu ambacho ninachotaka kukiongea, moja ni maneno yake Allah tabaraka wa taala, anasema inna shaitana lakum aduwu fattakhidhuhu aduwa, kwamba hakika shaitani kwenu ninyi ni adui, basi na ninyi mfanyeni kuwa ni adui. Kwa nini shaitani amekuwa kwetu ni adui na kwa nini Mwenyezi Mungu anatutaka tuwe ni maadui? Ni katika hiki ninachotaka kuja kukieleza kwa mada yangu ya leo, ni sihr al-khumur. Sihr al-khumur, uchawi wa khumulu. Uchawi wa khumur, sihrul humur, ni uchawi ambao unamfanya mtu anakuwa kama kavurugikiwa, ni kama kachanganyikiwa. Acha kwamba ni mwenda wazimu, ujanini au majnun, mwenda wazimu, la, bali anakuwa kama vile akili yake haipati utulivu. Yani akifikiria kufanya kitu fulani atakifanya, lakini katika hali ya kiwango cha chini. Tena atakifanya kile kitu pasina kuwa na ile ari, hamasa, yani anafanya alimradi tu lifanyike tu basi, yani anakuwa hana ule mvuto wa ile jambo na kuliendea kwa hamasa, kwa ari. Inaitwa ni sihrul humur, yani kushindwa, yani kufelifeli sana, yani uchawi wa kumfelisha mtu baadhi ya majambo yake, uchawi wa kumfelisha mtu kazi zake, uchawi wa kumfelisha mtu mipango yake, uchawi wa kumfelisha mtu ahadi zake na kadhalika. Ndugu zanguni, wapo watu katika sisi, na Mwenyezi Mungu atunusuru sana na balaa kama hili. Wapo ambao wanaenda kufanya uchawi kwa mchawi ili aweze kumroga bwana fulani au mtu fulani na aweze kuwa katika hali za namna hiyo. Na kama kawaida ya wachawi, utakuta anakuagizia vitu ambavyo vinavyorandana au vinavyoendana na mtu yule. Edha ni nguo ambayo pengine inaweza ikawa si mpya, lakini ni nguo ya huyo mtu anatakiwa kufanyiwa kazi hiyo. Shurti awe amekwisha kuivaa nguo hiyo, lakini pia walau hata iwe na jasho jasho la yule mtu mwenyewe. Kwa hiyo inaweza ikaagizwa shati, ikaagizwa kanzu, ikaagizwa kofia, au ikaagizwa nguo ya ndani ambazo anazovaa mwanamume, nguo ya ndani anayovaa mwanamke, dera na kadhalika, vitu vya namna hiyo. Ndugu zanguni, wapo wengi sana ambao waweza kukuta kwamba nguo zao zimepotea katika mazingira ya kutatanisha, na hasa nguo za ndani. Wengi sana wanazipenda sana nguo za ndani. Hili ni tatizo kubwa sana ambalo linawapata ndugu zetu. Kwa hiyo tunasema kwamba mchawi jinsi alivyo, anaenda kufanya, anamwagiza kwamba niletee nguo ya mtu fulani, nguo yote utakayoipata. Lakini kuna zile nguo ambazo ni hot cake kabisa ambazo mchawi yule mrogaji anaweza kuzihitajia. Kwa nguo ile inapelekwa kwa yule mchawi, na yule mchawi anaenda kutengeneza uchawi wake, uchawi ambao utakuja kumpata mtu muhusika ambaye alitengenezewa uchawi ule. Na Mwenyezi Mungu atunusuru na balaa hili, na Mwenyezi Mungu awaangamize wachawi wote popote pale wanapofanya chawi zao kuwaroga ndugu zetu na jamaa zetu kwa huruma yake Allah tabaraka wa taala. Lakini kwa hiyo mchawi huyu anapopokea nguo zile, basi anatengeneza atakayoyatengeneza, na siwezi kuyasema hapa kwa kuhofia jamii itakuwaje, lakini anayatengeneza kwa kuyatengeneza, kisha baada ya hapo anawakilishiwa jini sheitani katika yale aliyotengeneza yaliyotokana sambamba na zile nguo za yule muhusika. Kisha anatengenezwa jini maalum, anaangaliwa huyu mtu ambaye anaenda kutengenezewa uchawi ule, yeye matibaa yake ni yepi? Ni udongo, ni moto, ni maji au ni upepo?
Kisha itakapopatikana markazi yake kuu ni ipi? Kama ni udongo ataenda kuzikwa, na kama ni maji ataenda kuzikwa pia kwenye maji ya kisima, maji ya bahari, maji ya ziwa, maji ya chemchem na kadhalika. Na hapo patakapokuwa pameshakushazikwa, panatoka kiumbe cha kijini, kiumbe cha kishetani. Kiumbe kile sasa kinawakilishwa na mchawi yule. Kwamba nakuwakilisha wewe shetani, na kuwakilisha wewe jini, uende kwa bwana fulani ibn fulani, na linatajwa jina lako kama kawaida ya waganga wachawi ambao huagiza kutaka kujua jina la mtu husika ni lipi, jina la mama yake ni lipi. Kwa shetani yule anawakilishiwa. Kwa shetani yule anaondoka pale akiwa ameshafanyiwa tasrif wa zajri wa ta'zim, ashafanyiwa tasrifu yake kwamba aondoke, na zajri yake ya kumzajirisha aende, na insirafi yake na ta'zim yake ameshaazimiwa kabisa kwamba ukifika pale nenda kafanye kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Shetani yule anatoka pale katika ile markazi kuu ambapo ndipo palipozikwa uchawi ule, anakuja kumvaa mtu husika. Kisha anapomwingia yule mtu anakuwa na anapatwa na maradhi na mitihani ya aina mbalimbali, na inshallah tutakuja kueleza dalili ambazo kama utapata kuziona dalili hizo, jua kwamba na wewe umepatwa na uchawi al-khumul wal-fashal, uchawi unaotia mazonge mazonge na kukufelisha baadhi ya mambo yako na kukufelisha mambo yako. Unaweza ukajikuta ni mtu ambaye unapenda kusoma, ukajikuta tu upendi, automatically tu upendi kusoma, ukajikuta kwamba labda wewe ni mtu ambaye unafuatilia masomo yako, unafanya murajaa, marejeo, unapofika nyumbani, lakini ukifika nyumbani siku hizi hujisomei tena. Ilikuwa wewe unapenda sana kumpenda mumeo, lakini yale mahaba yakawa yametoka, kwa unamuona kama ni mtu wa kawaida tu, mkeo ukawa unamuona ni mtu wa kawaida tu, yani hata kazi zako kuziendea zile kazi zako na kuzitenda katika hali ya kawaida, hali ambayo inatakiwa mtu ajitume, unakuwa haupo hivyo. Unakuwa ni mtu wa kufeli, mtu ambaye wakuwa na uvivu uvivu tu, yani unaweza ukagusa tu kidogo umeacha, umegusa tu kidogo umeacha, yani jambo lako linakuwa haliendi, jambo lako unalifanya kama ni la mtu mwingine baki, kumbe ni jambo lako mwenyewe, kwa sababu ni umepatwa na uchawi wa kufelishwa baadhi ya mambo yako, na mambo yako yataendelea kufeli, mambo yako yataendelea kuwa na vurugu vurugu, na akili yako na mwili wako utaendelea kuwa na mitihani ya aina mbalimbali, na hatimaye mpaka lengo la mchawi liweze kukamilika. Zipo dalili ambazo kama ukiziona dalili hizo kwako wewe mwenyewe au hata kwa ndugu yako, basi tambua hizo ni dalili za kupatwa na uchawi unaitwa sihir al-khumulu wal-fashal. Ni uchawi wa kutia mazonge mazonge, yani kushindwa shindwa, yani kufelifeli, yani kuto kulifanya jambo kiuhalisia. Yani hata kama mtu anatafuta kazi, basi anatafuta kazi akipata hewala, asipate hewala, yani hana ile jitihada, yani sijui nizungumze kitu gani, yani kukosa jitihada ya kufanya jambo husika ambalo unaloliendea. Zipo dalili. Moja ya dalili hizo ni kama hii ifuatayo. Dalili ya kwanza ni mahabbatul wahida wal azl. Dalili ya kwanza ni mtu huyu anayepatwa na uchawi wa aina hii ni kujipenda, kupenda uwahida, upweke upweke wake tu, lakini pia wal azl, na kujitenga na watu. Hii ni dalili mojawapo ya kujijua kwamba umepatwa na uchawi wa aina hiyo. Ama dalili ya pili ni hii. Dalili ya pili, karahiyatul ijtimaat. Dalili ya pili ni kukerahika, kupata karaha katika kukaa katika mujtamaa na watu. Yani wewe hutaki kukaa katika mujtamaa na watu, kukusanyika na watu, kuongea na watu, kubadilishana mawazo na watu. Yani wewe uko peke yako peke yako tu, hutaki kabisa kusikia vikundi vikundi wala nini, au mjumuiko na wafanyakazi wenzako, au mjumuiko na familia yako, wewe hutaki. Hili ni tatizo mojawapo. Dalili ya pili anasema yufaddilu simta ad-daima. Mtu huyu atakuwa na anapenda sana kuwa mkimya, yani utamkuta yeye ni mkimya sana mpaka unashangaa huu ukimya wake ni wa namna gani, na pengine huo ukimya anaokuwa nao si automatic yake tokea mwanzo wa maisha yake jinsi mnavyomfahamu, lakini amekuwa ni mkimya sana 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 sana, si muongeaji tena yani. Hii ni dalili ya kujua kwamba amepatwa na uchawi unaitwa sihrul khumulu. Ama dalili nyingine ni tunasema tajiduhu daima sharidan dhihniya.
Muda wote dalili hii utamkuta tajiduhu daiman sharidan dhihniya, utamkuta muda wote yani anapata ile sharida ya dhihni, yani kama ubongo wake, akili yake kana kwamba ina mvurugiko fulani, yani ana tafrani fulani katika akili yake. Yani utakuta ni mtu mwenye mazonge aliyozongeka katika akili yake, amezongeka kama mtu mwenye mambo mengi sana katika kichwa chake yani. Yani hata kama ukimsemesha kitu anaweza akakujibu, lakini majibu yake yanakuwa si yale ambayo yenye kutosheleza yani, kwa sababu anaona kwamba mazonge mengi yako kichwani mwake, kuna mizigo mingi ndani ya akili yake. Hii ni tatizo ya sihru al-humulu wal-fashal, uchawi wa kumfanya mtu kufeli, kuzongeka zongeka, kuonekana kwamba amejawa na fikra nyingi sana wakati hayapo mambo hayo. Ama dalili nyingine tunasema kwamba karahiyatu lilamal wa adami qudrata alayhi, ni kuichukia kazi. Dalili nyingine ni kuchukia kazi. Mtu huyu anachukia kazi, yani anaweza akawa anafanya kazi lakini akawa anachukia kwenda kazini. Ni mfanyakazi lakini akawa haipendi kazi yake. Ni mwanamama akawa haipendi nyumba yake, anatamani hata leo kesho apewe talaka, anatamani leo kesho aweze kuachishwa kazi, anatamani yani aendelee tu kulala yani wala asiende kazini. Kuichukia kazi, kuchukia mambo yako, kuyachukia biashara zako, kuchukia mipango yako, yani wewe hata kuifuatilia unakuwa, lakini kushindwa kuzisimamia kazi zako, kushindwa kusimamia mambo yako na kadha wa kadha ambayo yanaweza kumkuta mwanadamu katika hali za namna hiyo. Nikwambie ndugu yangu, jiandae na uweze kuona makubwa kabisa yanaenda kujiri katika hii sihr el-khumulu. Uchawi huu ni uchawi mzito sana, uchawi ambao unahitaji uweze kupata dua kubwa kabisa kabisa. Zipo dua, kuna zile dua ambazo tunaziita daf'ul balai, kuna dua zinazoitwa raddul adawa, kuna dua zinazoitwa arruqya, arruqyatu shar'iyya. Zipo ambazo zinaweza kukufanya wewe kwa huruma yake Allah tabaraka wa taala ukaondokana na mazonge ya namna hiyo, ukaondokana na mitihani ya namna hiyo, ukaenda kuzishughulikia kazi zako vizuri, ukaenda kuzifanya kazi zako vizuri, na tukaweza kubatilisha au ukaweza kubatilisha yote ambayo uliozikiwa nayo katika sehemu husika ambapo mchawi alipoweza kuzika. Mathalan, ukiangalia katika kitabu kimoja kinachoitwa Al-Mawsu'atu Shamila fi Tibbil Badil, ndani ya kitabu kile Dr. Ahmad Mustafa Mutawali ameelezea, kuna story imeelezewa mule kwamba kuna mama ambaye aliweza kuwa anagombana na mume wake kwa sababu tu ya uchawi uliozikwa, yani anasema as-sihru fi fina'il bait, uchawi uliozikwa katika finaul bait, katika ua wa nyumba. Kwa ule uchawi uko unatoka uchawi ule ulivyozikwa pale pale, napo pakawepo na kiumbe kinachotoka kinaingia ndani na kuleta vurugu za namna hiyo. Ni sawa sawa na uchawi huu sihir el-humulu. Kwa hivyo inshallah, na zipo pia dawa maalum, wallahi tallahi, kwa huruma yake Allah tabaraka wa taala, kama zitafuatwa na utaratibu wake ukafanyika vilivyo, basi Mwenyezi Mungu anaweza kukuondoshea mitihani hiyo na ukaondokana na mazonge hayo, ukaondokana na mizigo iliyojazana kichwani, mawazo yaliyojazana kichwani, mpaka ukashindwa kuyafuatilia mambo yako kiukamilifu, ukashindwa kuzifanya kazi zako kikamilifu, ukashindwa yani kuwa na familia yako katika hali inayotakiwa. Inshallah, mimi nikuage, ni mimi ndugu yako Hamisi Suleimani, nikutakie kila la kheri, lakini pia jitahidi kulifikiria hilo ili uweze kuona namna gani kuendesha mambo yako katika hali na mpangilio uliokuwa ni mzuri biidhnillahi tabaraka wa taala. Waweza kuwasiliana nami kwa namba hii katika WhatsApp. Unaweza kunipata katika WhatsApp kwa mawasiliano ya 0765 89 30 20, au pia waweza kunipata kwa kunipigia moja kwa moja kwa namba ya 0685 49 63 36. Niseme wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.